Nafasi nyingine ya kuweza kushuhudia ligi ya mchezo wa mpira kikapu katika kanda ya Dar es Salaam. Hii ni nafasi nyingine mpenzi mtazamaji wa TV3 kuendelea kupata nafasi ya kuweza kushuhudia michezo yote ambayo inafanyika hapa Tanzania na uweze kuipata live kupitia TV3 au ni timu ya Twalipo Queens maskani ya Temeke karibu na Sabasaba maonyesho.
Mchezo wa ligi ya Dar es Salaam na leo ni mchezo mkali kweli kweli. Twalipo dhidi ya Vijana Queens, bingwa wa ligi ya Dar es Salaam Basketball League.
Mwanzo mzuri kwa Twalipo kijaribu, lakini kiuzoefu Vijana Queens ni moja kati ya klabu pia kongwe na wameweza kuanza kupata pointi za mapema kabisa. Hii ni mbaya kwa upande wao Twalipo, wanapoteza nafasi nyingi ambazo pia zikiwa zinatumika. Pointi nyingine wanaipata,
Yes, wameanza vizuri sana. Unaangalia fast break ya hali ya juu, wanatengeneza nafasi, wana score na sasa wana pointi 4 Vijana Queens. Wameanza na kasi kweli kweli.
Pointi nne ni nyingi sana kwa mchezo wa mpira wa kikapu.
Wolf kula block mtu pale.
Ukiangalia maumbo ya upande wa timu ya Vijana Queens yanaonekana kuwa yako vizuri na vyema hasa katika kupambana, lakini pia shabaha ya Twalipo inaonekana kuwa tatizo mpaka sasa katika hii kota ya kwanza. Ya mara nyingine tena Adija Kalambo anashindwa, ni kama kidogo kuna pressure imeshaanza kuwepo kwa vijana kutokana na pointi tano ambazo wamezivuna. Ni kama sasa vijana wameanza kuwa na hali ya kutaka kulazimisha sasa, tofauti na mchezo katika dakika za mapema.
Pata foul kwenda kushuti free throw.
Yeah.
Atapewa mitupo miwili baada ya kuchezewa foul wakati alikuwa anajaribu ku attempt kuweza kufunga.
Imelda Hango, wow, umeongeza alama moja inakuwa ni 18 dhidi ya alama 5. Ya 19 dhidi ya alama 5, vijana wanazidi kuongoza.
Yes, gap ni kubwa sana, tofauti ni mkubwa sana, vikapu takriban 14. Lakini inawezekana kwenye basketball endapo kama utamlazimisha mpinzani mwenzako kufanya turnover na kuweza kufikia hizo alama, lakini itakuwa ni ngumu endapo kama hivyo makosa ambayo watakuwa wanafanya.
Makosa yamekuwa ni mengi, lakini anaendelea kuyatumia vyema Hadija Karambo katika kushuti na kuongeza point kwa upande wa kikosi cha vijana 21-5 mpaka sasa.
Hadija Karambo quickness yake nzuri, ukimwangalia ni moja kati ya point guard ama shooting guard ama ni guards ambaye anakaa mbele huku anakabia mbele, lakini anakuwa yuko vizuri kwenye fast break. Foul, free throw mbili, amechezewa foul wakati ajaribu ku attempt. Alikuwa ni mwanadada huyu jezi nambari 5 Anna John, ambaye naye kwa kiwango fulani amekuwa ni bora sana kwa upande wa Twalipo Queens, licha ya kwamba bado utulivu umekuwa si mzuri wanapofika katika zoni ya Vijana Queens.
Na wasiwasi na shabaha ya Anna John pia vizuri. Ni foul.
Kwa nzuri sana Imelda Hango, bila shaka alijaribu kuingia layup huyo hapo mwanadada Imelda Hango,
Imelda Hango ni mkongwe.
kongwe kweli kweli, na anaonesha ukongwe,
Imelda Hango ukimtazama kwa namna moja ama nyingine aonekana ni mzuri zaidi mpaka akiingia ndani, lakini kwenye kushuti akiwa nje zaidi inakuwa ni ngumu. Haya, pointi nyingine nzuri kabisa wamepata Twalipo.
na mfungaji ni yule yule Elina Sinasenga ambaye aliweza kufunga na akapewa Free throw moja, kwa hiyo ameonekana ndio mkombozi zaidi, huenda wanaweza kumtumia.
Umeongeza tena, inakuwa ni alama 24 ama vikapu 24 kwa vikapu 7. Kila anavyojitahidi kujivuta Twalipo, lakini vijana wamekuwa wakiweza kuongeza nguvu pia ya kuweza kuongeza alama nyingine zaidi.
Walking, kosa footwork ilikuwa si nzuri, amewalk, anapata faida hapa Vijana Queens, na hiyo yote ni kwa sababu wanawa pressurize, wanajaribu kuwalazimisha kufanya makosa.
Nafikiri head coach Philbert Mwaipungu kwa Twalipo, kuna namna ambavyo inabidi, sababu nimeona na wachezaji wengi wa akiba tofauti na Twalipo ambao wanaonekana kuwa na idadi ya uchache wachezaji ambao wako kwenye wachezaji wa akiba, lakini mabadiliko tumeona yamefanyika kwa uchache, lakini bado Twalipo inaonekana nguvu yao iko chini zaidi. Na Twalipo ni klabu ambayo mahususi inatokea sana pale maeneo ya wilaya Temeke karibu na maonyesho ya Sabasaba jeshini pale kwenye jeshi la usafirishaji transit camp pale, lakini bado wanaonekana wanashindwa kukosa nguvu ya ushindani.
Oh. What a block.
Yeah, ni block nzuri.
Walipoteza nafasi nzuri sana Twalipo wakati wanakwenda kufanya offensive, ilikuwa ni 3 against 1, lakini walishindwa kuitumia.
Ho.
Tayari foul zimeisha, ameonyesha 5, so kila foul itakuwa inanufaika kwao vijana hawa wa Vijana Queens, na maana ukiwachezea foul wanakuwa wananufaika na free throw. Kwa hiyo hii inaweza kuwa ni hatari zaidi kwa upande wa wachezaji wa Twalipo na inabidi wajichunge zaidi. Naona bado, ila kuna mchezaji ambao wachezaji wengi inabidi wajichunge, wana foul nyingi sana. Kwa hiyo ukifikisha alama 5, ukifikisha fouls 5 unatoka nje. Kwa hiyo itakuwa ni athari kubwa kweli kweli.
Alama 26 kwa Twalipo ama vikapu 26, vikapu 26 kwa vijana.
Jambo ambaye mpaka sasa ndiye aliyefunga pointi nyingi. Once again Hadija Karambo huyu hapo amekuwa ni mwiba kweli kweli.
Basket.
Jezi nambari 5, ana kasi, anaingia rea hapo nzuri, lakini haogopi kupasua, anaingia hata katika msitu ambao kuna wachezaji wengi, yeye anaweza akaingia kwa sababu ana uwezo mkubwa. Huenda tena akaadhibiwa tena fast break nyingine. Hadija basket.
Ya matumizi mazuri, kimo chake ni tofauti na kitu ambacho amekuwa kikifanya Hadija.
Na kitu kizuri ambacho kama umegundua hapa, wameshagundua kwamba hawa ni kazi sana kuweza kuhandle pressure. Kwa wanachokifanya wana pressurize, wanachukua fast break kama hivyo, Kongwe, yes, the basket. Yeah, yani ukiangalia wanawafanyia tu pressing na umeona imebidi waombe time out kwa ajili ya kwenda kuzungumza nao kwa sababu hali imekuwa ni mbaya. Na Hadija Karambo, mchezaji ambaye amekuwa ni bora kweli kweli katika mchezo wa leo.
Sina wasiwasi na Hadija Karambo kwenye mitupio yake, amekuwa na faida kubwa sana mpaka sasa katika alama ambazo amezivuna ama vikapu 38. Nafikiri atakuwa ni mchezaji pekee wa vijana ambaye amefunga vikapu vingi mpaka sasa. Kwa hiyo sina shida kwenye shabaha yake, ngoja tuweze kuona nini ambacho anaweza kukifanya zaidi. Hadija Karambo, jezi nambari 5. Utulivu ni mkubwa kwake, na ukimwona mchezaji wa basket akiwa na kimo kama hichi kidogo, basi unakuwa na kipaji kikubwa. Naam, inaonekana kuwa na kipaji kikubwa sana sana, kwa sababu vimo kama hivi sio rafiki katika mchezo wa mpira wa kikapu.
Yes, amepiga zote nzuri na anazidi kuongeza points nyingi, pointi 40 kwa 11, tofauti ya pointi 29.
Wow.
Hadija Karambo, kwa kimo ambacho nazungumza kiuhalisia, position ambayo wanacheza inaruhusu, kwa sababu kwenye basketball kuna position 5, kuna point guard, kuna shooting guard, kuna small forward, kuna power forward pamoja na center. Kwa hiyo kwa kimo chake bila shaka anaweza kuwa ni shooting guard ama point guard, ambacho kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba anaweza kuwa kama playmaker, lakini wakati huo huo anaweza kuwa kama shooting guard, anasaidia kushoot lakini pia kutoa assist na mambo kadhaa kwenye kudefense. 0-0 Elina Senga.
Elina Sinasenga na ndo amekuwa ana faida kwa upande wao Elina Sinasenga nyingi, ingawa ukiweza kutazama pointi 16 ambazo amezipata, asilimia kubwa zimefungwa na yeye.
Yes, basket. Ndiye aliyefunga pointi nyingi.
Wow.
Kongwe.
Yeah.
Kongwe Imelda Hango.
Imelda Hango, vikapu 60 kwa vikapu 16.
Ni gap Sana.
Gap kubwa sana
Huenda wakapigwa hata vikapu 100 kwa sababu bado dakika zipo za kucheza.
Za kucheza. Hii ni kwanza kota ya pili.
Kwa walipoangalie bwana wasije wakaingia kwenye washangaa wakapigwa vikapu vingi vikafika hata 200.
Wakaibika.
Inaweza ikafika kwa sababu wako clinic, kwa sababu kila wanapofika Vijana Queens mara zote wamekuwa wana score. Kwa hiyo inabidi wajilinde kweli kweli, waangalie. Licha kwamba wana mabig men ambao nimezungumza hapa, Beatrice yupo pamoja na Yusta, lakini bado wameonekana kuto kufanya block nzuri, wameonekana kuto kufanya defense nzuri.
Na hii ni kwa sababu anazidiwa pia na maarifa, namna yao ya ukabaji unaonekana kutokuwa na faida. Ukitazama vijana wanazie man to man unaziona, lakini kwa Twalipo uzioni, na hii ndio inapelekea sana kikosi cha vijana kuwa na faida hiyo. Hata ukiangalia pia nyuso za wachezaji wa Twalipo wanaonekana wengi ni vijana wadogo wengi. Uzoefu pia unaonekana kuwa ni shida kwa Twalipo. Tazama nafasi ambazo wanazipata wanashindwa kuzitumia, wanapata nafasi ya kuwa free lakini mtu pia anakuwa ni shida. Mangalie Karambo. Yeah. Kota ya pili imemalizika. Adija Karambo ni kama alikuwa na nje kidogo, na yeye amepewa majukumu zaidi. Amepewa majukumu zaidi ya kufunga, kitu ambacho pia nacho imekuwa na faida sana kwake.
Kuwa ni Yusta bila shaka.
Yeah.
Yusta Dhahani, jezi nambari 11. Angalia mkongwe, sio selfish, yani kama ana shuti lakini akatoa pasi kwa Boke.
Na hata body language yake ukiitazama inakupa tafsiri ya vitu vingi kwamba anaweza kufanya vitu vingi, lakini anachokihitaji zaidi ni ile teamwork iweze kupatikana, na ili kuitengeneza teamwork lazima mchezaji ambaye ni mkongwe na kiongozi uonyeshe wewe kwanza. Hiyo ni jambo ambalo nakumbuka lilikuwa linaangamiza sana Oklahoma City Thunder kipindi hicho, wakati yuko Russell Westbrook, yuko na Kevin Durant. Ni kama Westbrook alikuwa anaonekana kuwa ni selfish sana, kitu ambacho pia kikapelekea kuondoka na kujiunga na klabu ya Golden State Warriors ambayo ikaenda kumpa kila kitu ambacho alichokihitaji, akawa MVP, lakini pia na kupata mataji ya ubingwa. Kwenye zile interview za mwisho wakati amepata nafasi ya kuwa MVP akiwa na Golden State Warriors, alizungumza kwamba wakati tuko Oklahoma City Thunder kwa kuna wachezaji baadhi ambao wanajitazama wao, na hilo dongo moja kwa moja kalimeenda kwa Westbrook.
Westbrook.
Yeah, ilikuwa haina haja kutaja jina.
Na ukihitaja Oklahoma City Thunder unamzungumzia Hasheem Thabeet, miongoni mwa timu ambazo kupita pale.
Yeah. Amepita.
Hashim Thabiti wakati huo anacheza na KD Kevin Durant.
Kianza vizuri zaidi.
Sasa
Ambaye kwa sasa bado ni nyota mkubwa Kevin Durant, tofauti na Hasheem Thabeet.
Na Hasheem Thabeet bila shaka unaweza tukamshuhudia kwenye michuano.
Leo utamuona kama yuko Tanzania, basi utamuona pia ni mdau mkubwa sana sana, kwa sababu hapa tupo mpaka jioni zaidi. Basi kwa Freebet Mwaipungu kidogo tabasamu kwake linaonekana.
Na enjoy.
Unajua unapokuwa na club hata kama haijashinda mchezo ama haiongozi, lakini performance ikiwa ina change. Kwa hiyo wadau wengi wanafahamu kwamba hii ni timu ambayo inabidi ipewe moyo.
Basket umeona alichokifanya inaitwa Euro step movement.
Yeah. Unajua ukimtazama Imelda namna ambavyo amekuwa akikimbia, kuna vitu uamini kama anaweza kuvifanya, namna ambavyo anapaa. Yaani huwezi kuamini kama anaweza kuonyesha hicho kitu. Sina Senga. Yeah.
Foul, bila shaka anaweza akapewa free throw. Sina Senga eh? Sina Senga Kalinga.
Sina Senga Kalinga.
Bila shaka ni mtu wa atakuwa ni mtu wa kusini. Wakina Kalinga eh?
Inawezekana.
Mbeya huko.
Inawezekana. Nyanda za juu. Inawezekana.
Na ni time out walau kwenda kupoza
Yeah. Nafikiri sasa ameomba vijana.
Vijana Queens eh?
Yeah, vijana ameomba.
Huenda kocha mkuu Kablola Shomari atakuwa ameona muda uliobaki, kuna maelekezo anakwenda kuwapa, labda nini ambacho tunaweza tukafanya kuweza labda kusecure pointi nyingi zaidi, ama pointi fulani wasiweze kuziongeza hawa watu walipo.
Hapa tulipo mpenzi mtazamaji wa TV3 ni ushuani kabisa katika viwanja hivi vya Don Bosco, ukiendelea kushuhudia mubashara kabisa moja kwa moja ligi ya wanawake kanda ya Dar es Salaam katika mchezo wa mpira wa kikapu, tukienda kushuhudia mtanange mkali kabisa kota, yani watoto wazuri nao wapo wakiendelea kufuatilia Timu zao na washikaji zao.
Yani Basketball ina vinasaba na watoto wazuri. Ndio maana wanasema ni mchezo wa kibisho.
Na unajua ni kwa sababu gani? Na unajua ni kwa sababu gani? Mchezo wa basket ni mchezo ambao pia una maisha. Yaani huwezi kucheza basket.
Yeah.
Yaani huwezi kutoka nyumbani kwenu ukacheza basket.
Basket.
Basket lazima ujifunze usafi, ujifunze kuwa na akili thabiti, ujifunze pia kutunza kipaji chako.
Usafi, kila kitu yani.
Hiyo ndio faida ya basket.
Kabisa kabisa.
Na ndio maana ukiweza kuwaona watu wa basket ni kama wote wanafanana.
Wanafanana exactly kabisa kabisa.
Yeah. Mavazi, muonekano, kila kitu. Wow.
Yes, at least amefunga.
Yeah.
Mara ya mwisho alifunga kwenye kota ya kwanza kabisa, free throw, mtupo huru.
Yeah.
Funga zote mbili bwana.
Sina senga.
Sina Senga Kalinga.
Yeah. 91 kwa 33.
100 zinaweza zikafika.
Zinaweza zikafika kwa hizi dakika ambazo zimebakia, 100 zinaweza kufika kwa sababu dakika za basket huwa hazipotei.
100 zinaweza zikafika. Hazipotei. 100 zinaweza zikafika.
Yeah.
Tunazungumzia ni vikapu takribani 9.
Vikapu 9 tu hapo.
Na maana kama ni 3 points ni 3.
Na kama ningekuwa ni mwalimu wa upande wa kikosi cha vijana ningemuinua Adija Karambo.
Jana Adija Karambo kamalizia, lakini wamepata free throw mkongwe.
Hebu nenda kamalizie. Yeah, free throw, afu mkongo yuko pale Melda. Sijui kama kuna utofauti ambao tunaweza tukauona kwake zaidi ya kutumbukiza mpira huo, mekosa.
Kosa bahati mbaya. Unajua kuna baadhi ya mchezaji akikosa, unajua kabisa hii ni bahati mbaya.
Yeah.
Lakini kuna mwingine akikosa unasema huyu ni kawaida yake.
Kwa sababu pia anaonekana kuwa na tatizo hiyo.
Basket, basket.
Basket nzuri, kwa hiyo manake ni takriban bado vikapu 8 tu kufanikiwa.
Tumaini Ndosi
Na nafikiri ni kama wanatusikia pia vijana, kama kuna jambo wanalitafuta
anataka kulifanya. Bila shaka anafanya time.
Lakini kuna uchangamfu mkubwa katika hizi kota mbili za mwisho, ya 3 na ya 4 kwa yeah,
Husna good fake. Makosa. Airball njiwa.
njiwa ile.
Tulivu bado. Husna bado ni binti mdogo na kimo chake. Yeye mwenyewe anabaki anatabasamu.
Tabasamu. Lakini ana enjoy. Hiyo ndio jambo la msingi. Unajua katika kitu ambacho ni kigumu watu wakifahamu, mchezo wa basket ni mgumu kwa sababu unatumia viungo vyote. Yaani stance yako ya miguu na mikono inafanana, yaani kushoto kukienda kushoto kunaenda kote.
Bang! I say Imelda ana kitu ambacho of course kama angekuwepo Hadija Karambo kama ulivyozungumza, tulikuwa tunazungumza mengine sasa hivi.
Nzuri sana. Sina senga.
Oh, no basket. Angefunga ingekuwa nzuri zaidi, ingekuwa ni foul and basket.
Ingekuwa nzuri. Yeah, ingekuwa imeongeza point ya yeah, lakini pia ukiangalia mtu ambaye alikutana naye wakati anaenda kudefense pale, ilikuwa ni shida kuweza yeye kufanikiwa kwa sababu kwa fair play ikionyeshwa kwa namna ambavyo umbo lake lilivyokuwa lina Sina Senga na mtu ambaye anaenda kumdefense, ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuwa na nina ile hali ya kulenga lango.
Sina Senga Kalinga.
Yeah.
Basket ni kama vile sasa hivi yupo katika hali ya kuendelea.
Angalia mwili wake alivyopokea wakati ametumbukiza, ni kama sasa naona niko sawa. Wow.
Wow, na kwenye basketball unajua unavyofanya mitupo huru, free throw, ni lazima uvute pumzi.
Yeah.
Yani bila kuvuta pumzi unaweza kushangaa unakosa zote yani.
Napunguza ile pressure.
Lazima uvute pumzi, upunguze pressure. Wanapata foul, amechezewa Imelda na ni free throw direct.
Imelda. Free throw direct, na mwanzo alipata mtupio mmoja katika mitupio miwili. Ngoja tuweze kuona itakuwaje kwa mchezaji mwanadada Imelda Hango.
Basket ana pressure
Yeah. 95.
bila shaka 100 karne. Kwanza kapigwa karne hapa.
Yeah. Je, tuweze kuona. Mwanzo tulikuwa tunafikiri ilikuwa ni ngumu.
Ilikuwa ni ngumu, kumbe ni rahisi yani.
Wow.
Bang.
Bado vikapu 4 tu.
Bado vikapu vinne na karne tunaweza tukaishuhudia hapa Mkongo.
Yeah, na dakika zinaruhusu.
Umeona wamemaliza. Wamemaliza foul.
Waweza foul.
Kocha ni kama vile haelewi kile ambacho kinatokea, lakini ndio hivyo. Na baadhi ya timu kama zimeingia na tunaweza tukawatajia hapa mechi ambayo inafuata, tunaweza tukawatajia watu kwa faida tu ili hata ambao wako mbali wafike.
Wajivute vute ama watulie vizuri hali ya hewa kama hiyo. Ukikaa sebuleni kwako ukiwa na kingamuzi chako cha Star Times una enjoy maisha.
Star Times una enjoy, lakini kama hauna kingamuzi unakuja tu haraka hapa.
Sio mbaya zaidi ukiendelea kutufuatilia.
Basket mkongwe once again.
Once again 98 hizo
Bado vikapu viwili na dakika, bado dakika 1 na sekunde kama 56.
kuweza kukamilisha kota ya 4 na ya mwisho. Vijana Queens na Twalipo ndio hii ambayo inaelekea mwishoni, lakini pia majira ya saa 7 kamili kutakuwa na Ukonga Queens dhidi ya JC Stars, lakini pia saa 9:30 mchana hapa katika viwanja hivi vya Oyster Bay, Don Bosco wapo Paz Queens dhidi ya Kurasini Divas, lakini pia Dar City dhidi ya Jogoo saa 11 jioni, lakini pia saa 1:30 usiku yuko Clowns dhidi ya Savio.
Paz Queens.
Hiyo itakuwa ni game ya mwisho, ratiba ikiwa imekaa vyema kabisa kwa leo katika michezo ambayo inawakilisha kanda ya Dar es Salaam kwa timu za wanawake kwa mpira wa kikapu hapa Tanzania.
Wow, ameingia na amefunga
Wow. Inakuwa ni 100. Imetimia 100 dhidi ya 35.
jezi
Tofauti ni mkubwa.
Maria Mbara.
Maria Mvala
Ukiangalia wana wastani mzuri, kila mchezaji wa Vijana Queens ameweza kuscore.
to score
Huo ndo tofauti na baadhi ya nyota ambao wapo katika kikosi cha Twalipo. Kuna wengine hawajafunga kabisa.
kabisa, na hajafunga kabisa, lakini pia hata hizo nafasi zao ambazo wamekuwa wakicheza bado hawajaonyesha kitu cha utofauti. Mimi nimeweza kuwavuna takriban wachezaji watatu ama wawili, Sinasenga na John ambaye ni point guard, amekuwa akifanya vizuri vizuri sana sana.
Anna John pamoja na binti yule jezi namba 4 Husna.
Husna. Ya Husna kuna kitu anakionyesha, lakini bado hata balance zake za mikono hazijakaa sawa.
Yes, kwa sababu tayari foul wanakuwa wameshamaliza foul.
Yeah.
Kwa hiyo vyovyote vile watavyocheza foul lazima inaenda moja kwa moja kwa Twalipo.
Kwa adhabu ya
Yani foul unapokuwa umezimaliza foul tano, na maana moja kwa moja ina maana zikizidi, ina maana wanakuwa wanawaruhusu kupata free throw, kupewa mitupo huru.
maana foul inabidi ziwe chini ya 5. Zikishafika 5 manake kushambulia. Sinasenga
Sio mbaya, tofauti ya vikapu 65, vingi kweli kweli. Na hapo itabaki tofauti ya vikapu 64. 36. Maria Mkongwe kosa.
performance nzuri. Kuna muunganiko mwingine ukiangalia vijana ni kama hawaathiriki na mabadiliko yoyote ambayo yanafanyika na mwalimu wao. Bado wanaonekana kuwa bora katika nyakati zote. Maria namba 14 ameingia, lakini pia ameonekana kuwa na muunganiko na Almeida.
Maria ameingia namba 14. Nzuri, ni mzuri sana, ni forward mzuri sana na nguvu.
Yeah. Power forward.
Power forward mzuri sana. Noela shoot, bado Hadija Karambo hawajaifanya kazi yake ambayo alikuwa anaifanya.
Na kila mchezaji wa vijana katika zile nafasi za uchezaji katika mchezo wa mpira kikapu utamuona tu anawakilisha nafasi fulani kutokana na hawana shida yoyote ambayo wanaipata dhidi ya Twalipo. Hivyo
Teresia Simba.
sijajua kama kuna ushindi mkubwa ambao waliweza kuupata kikosi cha vijana, lakini kwa performance hii ambayo wameonyesha, nafikiri hii ni moja kati ya game ambayo wao wenyewe watakuwa wameenjoy zaidi. Hii ndio faida ya kutotumia foul zote, yani foul zote zimefanyika 5, kwa hiyo kila foul ambayo inafanywa na vijana inakuwa ni mpigo huru kwa Twalipo.
Yeah.
Sikia mtu anakuambia hata hiyo basi. Ya amefanikiwa Husna.
Hiyo mambo ni magumu, kafanikiwa Husna japo kwa shida kweli kweli yani.
Na mimi unajua kitu katika kitu ambacho foul za basket hasa za mitupio huru ukipata faida ambayo mimi naipenda, wewe uliyofanywa foul ndio unaenda kucheza.
Ah,
Haina haja ya kumchukua mtu mwingine. 102 kwa vijana, 37 kwa Twalipo. Tofauti na michezo mingine ambayo anapewa mtaalamu.
baki sekunde tu za kuhesabu.
Yeah.
Laini Ndosi, pasi nzuri.
Wow.
Wow. Noela basket mwenyewe Hadija.
Amerejea sasa. Amerejea Hadija. Hadija Kalambo amerejea.
Umeona karejea mtupo wake. Afunga mimi singekuwepo, ina maana tungeshuhudia hata vikapu 120.
Nafikiri yeah.
Karne ama karne na muongo mmoja. 110. Bado sekunde zipo.
Wow. Maria
Maria anafanya nini? Maria
ametafutwa.
ametafutwa mtaa.
Yupo.
Hadija Basket. No, amekosa. It's over.
Yeah, it's over, na imekuwa ni faida kwa upande wa timu ya vijana ambao walikuwa nyumbani, takribani alama 105 dhidi ya 37.
37.
Hii ni faida kubwa kwa mtazamaji wa TV3, endelea kuenjoy zaidi, na hichi ndio kitu ambacho tumeweza kukuletea kwa ajili ya kuweza kunufaika kwa namna moja ama nyingine, kuweza kutazama mabingwa kanda ya Dar es Salaam wanapatikana vipi, maanake watu wanakuja kuwaona baadaye tu zikiwa zinashindana kanda zote za Tanzania, lakini hizi ndio njia ambazo bingwa wa Dar es Salaam huwa wanapatikana, na hii ni ligi ya kikapu kwa wanawake wakifanya vizuri kabisa, vijana wakiweza kupata ushindi wa vikapu 105 dhidi ya vikapu 37 kwa upande wa kikosi cha Twalipo. Imekuwa ni faida kwa upande wao na imekuwa ni nzuri kwa upande wa TV3 ambao unaipata ndani ya kamusi yako cha Star Times.
Ligi ya Basketball BDL.